Of course bado tupo kwenye mwezi wa mapenzi ambapo leo hii ni siku ya wapendanao duniani, umenielewa? Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram official Shilole ameweza kumposti mpenzi wake mpya, umenielewa? Na tunafahamu kwamba Shilole alishawahi kuwa kwenye mahusiano na watu kadhaa kadhaa huko nyuma, lakini mara baada ya kuweza kuachana na aliyekuwa mume wake, lakini pia alikuwa ni mpiga picha wake, umenielewa? Mara baada ya kuachana hatujawahi kumuona Shilole akiweka tena mahusiano yake public na vitu kama hizo. Sasa kupitia siku hii ya leo Shilole ameweza kumtambulisha rasmi mpenzi wake mpya bana. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Shilole ameposti picha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake, akaandika ujumbe kama ufuatao, akasema kwamba uwanja wa mapenzi nimeufungua. Leo tunafungua rasmi uwanja wa mapenzi, mahali ambapo hisia zinang'aa. Mimi na shemeji yenu tunashirikiana katika momenti hii ya kipekee ambapo kila tabasamu, kila mguso na kila anguko la mwanga linazungumza hadithi yetu nzuri ya mapenzi. Hii si safari ya kawaida, hii ni experience yetu ya mapenzi, mahaba yanayowasha hisia na kila sekunde ni magic. Nampenda sana huyu baba, alafu akaweka alama ya kopa, alafu akasema kwamba nitarudi na hadithi fupi. Sasa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia upande wa Insta, wamekuja kujaribu kuzungumza kuhusu Shilole wakimsema kwamba Shilole anapenda kudeti vijana, anapenda watoto wadogo. Wengine wanasema kwamba vijana wafanye kazi, waache kupenda mishangazi na vitu kama hivyo. Lakini ndo kwa mara ya kwanza Shilole ameweza kumwaddress mpenzi wake huyu, umeelewa, kupitia siku hii ya leo ya Valentine Day. Niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii posti ambayo ya Shilole ambaye ameiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.